Hivyo mwanamke, chakula gani cha kunipikia kama kile? Hmm? Sinaongea na wewe. Naanza kula chakula kama kile?
Chakula ulichokikuta kinaendana na hela uliyoiacha.
Sasa mke wangu, wewe mwenyewe unajua pesa kazi ninazofanya. Sio kila siku nafanya kazi za kupata hela, sio kila siku. Umeshindwa kujiongeza?
Kwa hiyo nikadange.
Ndio maneno ya kuniambia mimi hayo? Yeah? Sinaongea na wewe au? Ndio maneno ya kuniambia mimi hayo, si ndio? Nakuuliza wewe, ndio maneno ya kuniambia mimi hayo?
Unanipiga.
Nini? Nimekupiga nini sasa? Wewe unataka usema wewe unanipanda kichwani mimi? Unataka unipande kichwani au? Wewe nani kwanza? Shi. Unanijibu mimi hivyo?
Sasa mtegemeo unayoiacha mimi nafanyaje sasa?
Kwa hiyo ndio nipige chakula kibovu, si ndio hivyo?
Jina langu naitwa DMD. Naishi nyumba ya kupanga pamoja na majirani wenzangu ikiwepo Marlon na mke wake. Ni mwezi mmoja sasa umepita toka nimwombe Marlon anitafutie kazi huko mjini. Leo wakati nimelala nahisi makelele, ni Marlon pamoja na mke wake walikuwa wanazozana. Ilibidi niende nikajue shida ni nini.
Kwa hiyo unanidharau, si ndio hivyo? Sinaongea na unanidharau eh?
Kaka vipi? Shida nini kaka? Mbona umpige mkeo hivi?
Ah, na yake yani afai. Mimi nimemwachia hela matumizi na kuta chakula kibovu kibovu. Umeona?
Hatuishi hivyo ndugu yangu. Vitu vingine unaomba hata ushauri, unazingua. Unakuwa unampiga mkeo kama ngoma rafiki yangu.
Sio yule namjua yule. Yaani afa ananidharau muda wote, si ndio hivyo? Huyu mwanamke namuelewa lakini ananichanganya.
Unazingua mzee. Mimi nakwambia kabisa unazingua kaka.
Oh, niache bwana.
Nilipofika ndani nilimkuta shemeji amekaa kwenye kitanda, lakini sikuelewa ameingia ingia vipi ndani kwangu.
Samahani. Naomba nisaidie nipumzike kwa siku moja. Kesho naondoka.
Hapana. Shem, hiyo inaingia akilini kabisa. Kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Hebu imagine mume wako anagundua kwamba uko humu ndani. Hivi sura yangu mimi itaiweka wapi?
Nakuomba. Kesho mimi naondoka.
Shem, hilo ni jambo ambalo nalifikiria lakini halikai kabisa kwenye kichwa. Wewe ni mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume. Iweje tulale wote? Sio hivyo tu, wewe ni mke wa mtu. Jamii itanionaje mimi? Fanya uende nyumbani bwana.
Na nipo chini ya miguu yako. Kesho naondoka.
Okay. Shem. Utalala hapa, lakini hii siku inapoisha uende kwa mume wako na mume wako asijue kabisa kwamba ulikuwepo humu ndani. Sawa?
Sawa.
Utalala pale.
Nilikubali kizembe sana. Nilimwambia atoke bila mtu kujua, watu wasije wakahisi nina mahusiano naye. Ilinibidi niamke mapema ili nimwamshe aondoke, asije akaniletea matatizo.
Shemeji. Shem. Shemeji. Shemeji amka basi, muda umeenda bwana. Shem amka basi, Shem. Ish. Mwanamke huyu. Wewe shemeji. Shemeji. Shemeji.
Oh, ni aje?
Kama kawa ni aje kaka?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Asikia mwana. Ile vurugu la jana tunalipata ile. Na shemeji yako hajarudi mpaka sasa hizi, sijamuona mpaka sasa hizi. Na maskani hajarudi toka jana. Kwa mwanangu la kusii nini? Tangia funguo hizi kama endapo nakuja kumuona na mshikaji au muuni yote. Unasikia? Nakuja kumwagisha damu. Mwenyewe unajua.
Wewe shemeji. Shemu. Shemeji. Ah! Ina maana amekufa. Wangu. Ah! Ah! Ah, ni matatizo haya jamani. Ah!
Ah, sasa nalia nini? Kwa sababu ameniachia funguo ya nyumbani kwake. Nichukue maiti yangu niipeleke haraka kabla majirani wengine hawajaamka.
Kwa vipi mwana?
Fresh ni aje kaka?
Vizuri mwanangu. Nimeenda kwa Maruni hapo, nimegonga mlango hayupo. Sasa sijui kama amekuachia maagizo hapa.
Hajaacha maagizo yoyote.
Hajaacha maagizo yoyote. Alafu nimekuja kukuulizia hapa kama amekuachia maagizo yoyote.
Hapana, hajanipa maagizo yoyote.
Alafu nimesikia kwamba mke wake jana alitoroka. Kwa hiyo alirudi au?
Sielewi chochote ndugu yangu.
Poa mwanangu. Ngoja mimi niondoke. Alafu utamwambia kama nilikuja.
Shem, umeamka?
Kwani vipi Shem?
Bila kupoteza muda tuende nyumbani. Twende nyumbani.
Nyumbani.
Twende nyumbani shemeji.
Shem.
Ni mke wangu au macho yangu au naota? Eh? Kunisaliti mwanangu. Mke wangu umeamua kunisaliti mshikaji wangu, yaani rafiki yangu ambaye ni mpangaji mwenzangu, yaani unakuwa yaani sielewi mwanangu.
Haiko hivyo unavyofikiria ndugu yangu. Mimi nilikuwa natoa tu msaada. Jana nilipokuwa nampiga pale alikimbilia huko ndani kwangu. Nilipojaribu kumforce atoke, alisema kwamba utamuumiza. Kwa hiyo mimi nilikuwa namsaidia.
Hapana, ni kitu ambacho sio. Wewe mwanangu imeamua kunisaliti kabisa hivi kabisa, yani umemega tunda langu na umemega mimi mwanao sana kabisa.
Kaka, najua kwenye mimi nitakuwa ngumu sana.
Mke wangu, shida nini? Kuna kitu ambacho nakosa kwangu? Hata kama na kidogo, kwani una
Shemeji, hebu ambie basi, najua kwenye mimi itakuwa ngumu. Hebu ambie basi lengo lako ilikuwa nini?
Kunisaliti mimi.
Ndani.
Umeamua kunisaliti mke wangu, mshikaji wangu, jirani yangu.
Shemeji.
Aniambie nini? Mimi nimeshaona mwenyewe, aniambie nini?
Nilikwambia lakini shemeji.
Mwanangu, kuna kingine cha kuniambia hapa?
Unajua huyu jamaa nilikuja asubuhi. Nakuja kumuulizia, nakuja kukuulizia wewe. Huyu jamaa nikamuuliza habari za shemeji, shemeji akasema elewi alipo.
Ameamua kunisaliti mwanangu, ameamua kunisaliti shemeji yako huyu.
Alafu ghafla tunamkuta hapa mwanangu.
Japo kwa nampenda ndo ananinyanyasa hivi.
Sio poa. Sio poa.
Shemeji, najua kwenye mimi itakuwa ngumu kabisa. Hebu ambie basi.
Unanisaliti. Unanisaliti. Oh. Kijana. Eh? Unashangaa? Umesahau kwamba ulisema nikutafutie kazi? Eh? Yaani nimeamini kwamba kweli wewe ni jasiri, alafu pia mwaminifu.
Hili ilikuwa mtego tu, lakini kesho naanza kazi.